SOP Brothers. Oh, atabadilisha, badilisha, atabadilisha. Yeah. Nimezungukwa na maneno mengi maishani mwangu, hapa kule pale pale, na aibu za kale kale. Mawimbi yamekuwa mengi, yanataka kunizamisha. Jua nayo ni kale kale, ninarudi Kalvari.
Book of
Amen.
Hallelujah. We are reading the book of Luke chapter 1.
Tutafungua kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa
We shall read from verse 30
tutasoma mstari wa 30,
up to verses 33. In fact, up to verses 38.
tutasoma hadi 38.
The Bible says, And the angel said unto her, Do not be afraid, Mary, for you have found favor with God. And behold, you will conceive in your womb and bear a son, and you shall call his name Jesus. He shall be great, and he will be called the Son of the Most High God. And the Lord God will give to him the throne of his father David, and he will reign over the house of Jacob forever. And of his kingdom there will be no end. And Mary said to the angel, How shall this be, since I have no husband? And the angel said to her, The Holy Spirit will come upon you, and the power of the Most High God will overshadow you. Therefore, the child to be born will be called the Holy, shall be called Holy, the Son of God. And behold, your kinswoman Elizabeth, in her old age, has also conceived a son, and this is the sixth month with her, who was called barren. For with God, nothing will be impossible.
Nitasoma kwa Kiswahili Luka Mtakatifu 1:30 kuanzia 30 hadi 38 inasema, Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Mwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana simjui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujalia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elisabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanaume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa. Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaukama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Hilo ndilo.
Father, we come before you to exalt your name for your faithfulness. We thank you, my Father, for blessing us at this time, O Lord. We thank you, God, for preparing such a wonderful meal, O Father. We bless you, my God, because you have been so mindful unto us, O God. We want to partake of your table, King of Kings, O Lord. Thank you for this far, O Lord. May we be able, God, to chew this truth, O God, and be able to apply it in our daily lives, O Father. In Jesus' mighty name we pray and believe.
Amen.
Amen. Amen. Amen. You may be seated.
Mnaweza karibia viti vyenyu.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Hallelujah.
Amen.
From our text,
Katika mada yetu
we come across the story of Jesus.
tunapitia historia ya Yesu.
Jesus was a thought.
Yesu ilikuwa tu fikra.
In God's mind.
katika akili zake Mungu.
Out of his love,
Na katika upendo wake
God had sent various prophets
Yesu alikuwa ametuma manabii
to come and minister to mankind.
aje akahudumie watu,
They preached unto mankind
wakahubiria binadamu,
because God had so much love for us.
kwa sababu Yesu alikuwa na upendo ndani yake.
He felt so sad when the relationship between us and him,
Kwa sababu uhusiano wetu na wake,
he felt so bad when the relationship between us and him, he felt so bad
alijihisi vibaya
when our relationship
kati uhusiano wetu na wake
became ill,
ilikuwa mbaya,
because God had great plans for mankind.
kwa sababu Yesu alikuwa na mipango mema kwa wanadamu,
And his desire was for us to live in the Garden of Eden,
na shauku yake ilikuwa si tuishi katika shamba la Edeni, tufurahie
to enjoy the fellowship that he used to have with mankind every evening.
ushirikiano aliyokuwa na binadamu pale jioni, kila siku jioni.
But here there was a devil
Na hapa kulikuwa na shetani
who had disobeyed God.
aliyekuwa amtii Mungu, alikuwa muasi,
He was rebellious. And because of that, he was thrown away from heaven.
na kwa sababu ya hiyo alitupwa kutoka mbinguni.
And just like any other being,
Na kama tu mwanadamu mwingine ama yule yote,
he felt that it will be good if I get other people to join me.
alijihisi vizuri kama angelikuwa na watu wengine wamuunge.
There is no human being who wants to die alone.
Hakuna mwanadamu anayependa kufa peke yake.
They want to look for other people who can rally behind them.
Wanataka kuangalia kwa wale watu ambao watawaunga nyuma yao.
And so the devil, he has a mind like you and me.
Na shetani ana akili yako na yangu.
When God was creating the devil,
Wakati Mungu alikuwa akimuumba Ibilisi,
the devil was also created in a way that he was able to be like God.
pia yeye Ibilisi akawa ameumbwa kwa ile njia angeweza kuonekana kama Mungu ama awe kama Mungu.
He was not exactly like God,
Hakukuwa kama Mungu,
but the image was that of God,
lakini zile tabia zake basi ama umbo lake lilikuwa kama la Mungu,
because he was able to behave like mankind.
kwa sababu aliweza kujifanya kama mwanadamu.
We are able to think.
Tunaweza kufikiria, tunaweza kufanya vitu.
We are able to do things. And so Lucifer himself was created to be a worshiper.
Lusiferi mwenyewe aliweza kuumba kukua mwabudu.
He was the one who was in charge of the choir.
Alikuwa ni yeye anashughulikia ibada ya uimbaji.
He was the greatest songstress in heaven.
Alikuwa mkuu kwa mambo ya kuimba.
His body is made up of musical instruments.
Mwili wake ulijengwa na zile vifaa vya kuimba.
Hallelujah.
Amen.
And that is why you find he has used secular music to get our youth.
Ndio maana tunapata ametumia zile ala za mziki kule nje kuvuruta wanarika wetu.
You find many, many of our youth prefer the worldly music.
Tunapata kwa wanarika wengi wetu wanapenda zile nyimbo za kidunia.
It is because Lucifer was blessed in the area of music.
Ni kwa sababu Lusiferi aliweka katika eneo la uimbaji.
But when he allowed disobedience and rebellion to come upon him,
Lakini wakati alikubali uasi kuingia ndani yake na kutotii,
the relationship between him and God became terrible.
uhusiano wake na Mungu ukawa ushaharibika.
They could not live in the same place.
Hawangeweza kuishi mahala pamoja.
And so God got rid of him.
Yesu akamuondoa pale.
And around 30% of the angels who were following him also were thrown away from heaven.
Na 30% kwa aliyekuwa wanamfuata Lusiferi pia hao wakarushwa kutoka mbinguni.
And when he came on earth,
Na wakati alipokuja hapa duniani,
his target was not the animals.
amen,
His target was not on the animals.
njia yake ama lengo lake halikuwa tu wanyama.
He targeted human beings.
Alitaka kushirikiana na wanadamu.
Lengo lake lilikuwa ni kumleta chini mwanadamu.
Asante.
And that is why when God said, let us create man in our own image,
Na ndio maana kwa wakati Mungu alisema acha tumuumbe mwanadamu kwa njia yangu,
the devil was happy
Shetani alifurahia.
because he said, I want to make sure that I mock God.
Kwa sababu alisema nataka nihakikishe kuwa ninamfanyia Mungu utani.
Nimemdhihaki.
Nimemdhihaki.
Hallelujah.
Amen.
And so when Eve was busy just walking around the garden,
Wakati Eva alikuwa kwa shughuli zake za kila siku pale shambani,
he started preaching to Eve.
alianza kumhubiria Eva
And he started using the word of God.
na akaanza kutumia neno lake Mungu.
When the devil is preaching to you,
Wakati Ibilisi anakuhubiria,
he uses the word of God.
anatumia neno lake Mungu.
He uses the word of God in a way that he can twist it.
Anatumia neno lake Mungu kwa ile njia ambayo anaweza akaibadilisha.
He doesn't have his own word.
Hana maneno yake mwenyewe.
That is why you see, even when he was tempting Jesus,
Ndio maana hata tunaona kwa wakati alikuwa anamjaribu Mungu,
he was telling him it was written.
alikuwa anamwambia kuwa ishaandikwa ama imeandikwa.
He was using the scriptures.
Alikuwa anatumia maandiko.
And so Eve gave in.
Eva akajipa, akakula lile tunda na
He ate the fruit. He disobeyed God. And he shared with Adam the fruit.
hakumtii Mungu. Na akaenda akashiriki na Adamu lile tunda.
And both of them were thrown out of the Garden of Eden.
Na hao wote wawili wakarushwa kutoka katika shamba la Edeni.
And the man was cursed
Na mwanadamu akawa amelaaniwa
that he will not be able to eat until he tills the land.
kuwa hataweza kula hadi akalime shamba.
And so because of the problems of life,
Na kwa sababu ya hizi shida za kidunia,
SOP Brothers, oh,
the devil is bad.
shetani basi ni mbaya.
He uses the problems in this life to make man to go sin.
atabadilisha, badilisha, atabadilisha.
Anatumia shida za dunia kumfanya mwanadamu atende dhambi.
Yeah.
Many of the people who are sinning outside here,
Nimezungukwa na maneno mengi maishani mwangu,
Watu wengi ambao wanatenda dhambi pale nje
it is because of the problems that they are going
hapa kule pale pale,
ni
through.
na aibu za kale kale.
kwa sababu ya zile shida ambazo wanapitia.
Mawimbi yamekuwa mengi, yanataka kunizamisha.
Many of the prostitutes are from the poor people.
Wengi wa mzinzi kutoka pale nje wanatoka katika maisha ya uchochole.
Jua nayo ni kale kale, ninarudi Kalvari.
It is sin that brought a problem between us and God.
Nimesikia.
Hiyo ni ile dhambi ambayo ilileta shida kati yetu na binadamu.
Sin causes problems between us and God.
Dhambi inaleta shida kati yetu na Mungu.
There is nothing that God hates like sin.
Hakuna kitu ambacho Mungu anachukia sana kama si dhambi.
Sin is a stench before him.
Dhambi ni kitu mbaya kwake.
Iko dhambi ni uvundo, stench.
Dhambi ni uvundo kwake.
And that is why when that thing happened,
Na ndio maana kwa wakati kitu hicho kilifanyika,
God had a thought.
Mungu akawa na fikra.
And he said, a time will come
Na akasema wakati utawadia,
when I will go to the earth.
wakati nitaenda pale duniani,
I will clothe myself in humanity.
nitajivisha kimwili
And I will dwell with men.
na nitakaa na wanadamu.
When the Bible calls him Emmanuel,
Wakati Biblia inamwita Emmanueli, inamaanisha Mungu nasi.
it means God with us. It means God the Father
Inamaanisha Mungu Baba anakuja kushiriki na sisi kama mwana wa Mungu.
coming to dwell with us as the Son of God. It doesn't mean that we have two gods.
Haimaanishi kuwa tuna Mungu wawili ama tuna miungu.
This means that God himself
Inamaanisha Mungu yeye kibinafsi alichukua mwili
took a body and he came and dwelt with us.
na akakaa nasi.
Because the Bible says in the book of John 1:1, in the beginning was the Word,
Maana Biblia inasema katika kitabu cha Yohana 1:1, hapo mbeleni kulikuweko na neno, na neno lilikuweko na Mungu, na neno likafanyika kuwa Mungu.
and the Word was with God, and the Word was God. And when you get to verses 14, it says, and the Word came, and the Word became flesh,
Na unaposoma pale mstari wa 14, na inasema kuwa nalo neno likafanyika kuwa mwili na ikakaa katika binadamu.
and he dwelt among men. Why did Jesus come on earth?
Mbona Yesu alikuja duniani?
He came in a way that can be despised.
Alikuja kwa ile njia ambayo inaweza ikadharaulika.
We didn't have a television station that was there.
Hatukukuwa na rununu hizo siku.
We didn't have a radio station at that time.
Hatukuwa na runinga ile siku. Hatukuwa na redio siku hizo.
We didn't have newscasters at that time
Hatukukuwa na magazeti wakati huo,
who could be around Mary when the angel was talking to her.
ambapo angelikuwa na Maria wakati malaika alikuwa akimwongelesha.
But the angel came to Mary when she was alone.
Lakini malaika alimjia Mariamu wakati alipokuwa peke yake,
And he told her, do not be afraid.
na akamwambia basi Usiogope,
because you have found favor before God,
maana umepata kibali mbele zake Mungu,
and you are going to conceive a child.
na utamzaa mwana, na itakuwa mwanamume,
It will be a son, and you shall call his name Jesus.
na utamwita basi jina lake Yesu.
Jesus is a Hebrew name.
Jina Yesu ni jina la Kiebrania,
It means Jehovah our Savior.
inamaanisha Yehova mkombozi.
Jesus came to save.
Yesu alikuja kutukomboa.
He didn't only come to give people cars and jobs.
Hakuja tukupatia watu magari na kazi.
Many of us are lost.
Wengine wetu basi tumepotea.
We are only pursuing the cars and the jobs.
Tunafaulu tukupata gari na kazi.
But I'm here to tell you, Jesus came to save our lives because sin was pronounced over our lives.
Lakini niko hapa kuambia, Yesu alikuja kutukomboa nafsi zetu, kwa sababu dhambi zilikuwa katika maisha yetu.
We were meant to die.
Tulikuwa sisi tufariki,
It is not about the houses.
si kwa sababu tu ya manyumba, si tu kwa sababu ya mavazi, lakini tunapofikiria kuhusu mbingu, mbingu ni bora kuliko nyumba zetu.
It is not about the dresses. But when we think of heaven, heaven is greater than your houses. Heaven is greater than your shoes.
Mbingu ni bora kuliko viatu vyetu.
Heaven is greater than your family.
Mbingu ni bora kuliko basi jamii yako.
And that is why the Bible says, he will be great.
Na ndio maana Biblia inasema atakuwa mkuu,
He will be called the Son of the Most High.
ataitwa mwana wa Mungu mkuu,
And the Lord God will give to him the throne of his father David.
na Bwana Mungu atampatia taji ya baba yake Daudi,
He will reign over the house of Jacob forever. And his kingdom will not have an end.
na ufalme wake basi hautakuwa na mwisho,
Because he came to save that which was lost.
kwa sababu alikuja kuokoa kile ambacho kilikuwa kishapotea.
He didn't come to save only the unlearned.
Hakuja tu kuokoa wale ambao hawajasoma.
He didn't only come to save the poor.
Hakuja tu kuokoa wale maskini.
It is quite unfortunate that the poor and the unlearned, they easily receive the word of God.
Ninaweza sema kuwa wale maskini na wale ambao hawajasoma wanapokea neno lake Mungu kwa urahisi.
But the Bible says, even Jesus said it, it is easier for the camel to enter the needle of the hole of a needle than a rich man to enter the kingdom of God.
Lakini Biblia inasema, hata Yesu mwenyewe akasema, alisema kuwa ni rahisi kwake ngamia kuingia katika shimo lake sindano kando na mwanadamu pia kuingia hapo.
Meaning that it is hard for a rich man to enter the kingdom of God.
Inamaanisha kuwa ni vigumu bwenyenye kuingia katika ufalme wake Mungu.
The rich man chooses to perceive the things of God using the money.
Mtu tajiri anachagua kuchukua vitu zake Mungu kupitia pesa.
You can never understand the things of God with your carnal mind.
Hawezi elewa vitu zake Mungu na akili zako za kimwili.
You need the Holy Ghost.
Unahitaji Roho Mtakatifu
For you to understand why we celebrate Christmas, you need the Holy Ghost.
kwa wewe kuelewa kwa sababu gani tunasherehekea sikukuu. Unahitaji Roho Mtakatifu.
Many, many have never understood why Christ came to this earth.
Wengine wetu hatujawahi kuelewa mbona Kristo alikuja duniani.
That is why they only value eating during the day of Christmas.
Ndio maana tu wanapenda tu kukula kwa wakati kwa sikukuu.
They think of eating meat.
Wanafikiria tu kula nyama.
They think of eating rice.
Wanafikiria tu kula wali.
They think of eating all manner of foods.
Wanafikiria kula chakula vyovyote tu vile.
Some even go as far as drinking the whole night.
Wengine wanaenda hadi wanakunywa usiku mzima.
They try to celebrate that which they don't understand.
Wanajaribu kusherehekea kile ambacho hawakielewi.
They try to celebrate Jesus whom they don't love.
Wanajaribu kumsherehekea Yesu ambao hawampendi.
If they love Jesus, they would be born again.
Kama wangempenda Yesu, kama wanampenda Yesu basi wangezaliwa mara ya pili.
If they love Jesus, they would be in church.
Kama wanampenda Yesu wangelikuwa kanisani.
But they choose to live in discourse.
Lakini walichagua kuishi kule katika vilabu.
They choose to live in bars.
Walichagua kuishi katika vilabu.
They choose to live outside there.
Walichagua kuishi kule nje.
But when Christmas comes, they try to give it a wrong picture.
Lakini wakati wa sikukuu inapofika, wanajaribu kuipatia picha mbaya.
The Bible says in the book of Isaiah chapter 9,
Biblia inasema katika kitabu cha Isaiah mlango wa 9 hapo 6,
verses 6, for unto us a child is born, to us a son is given, and the government will be upon his shoulder, and his name will be called Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, the Prince of Peace.
Isaiah 9:6 inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Amen.
Hallelujah.
Amen.
He came to his own.
Alijikujia yeye mwenyewe.
The problem that his own received him not.
Shida tu ni sisi wote hatukumkubali.
The way people are enjoying Christmas right now,
Wakati watu wanasherehekea Christmas sasa hivi,
they symbolize the people who are following Jesus because of bread.
inaashiria wale watu ambao walimfuata Yesu kwa sababu ya mkate.
Not everybody was following Jesus because of the teachings.
Si wote waliomfuata Yesu kwa sababu ya mafundisho.
Not everyone was following Jesus because they wanted to be witnesses.
Si wote waliomfuata Yesu kwa sababu walitaka kuwa mashahidi.
But many were following Jesus because of what they were getting.
Lakini wengi walimfuata Yesu kwa sababu ya kile ambacho walikuwa wakipata.
That is why after they were fed, the 5,000 people,
Ndio maana walipokuwa washalisha watu 5,000,
they looked for Jesus in the morning the following day.
walimtafuta Yesu asubuhi.
Jesus had gone to pray.
Yesu alikuwa ashakwenda kuomba.
When he came down, they told him, where have you been?
Alipokuja chini wakamuuliza, wewe ulikuwa wapi?
We have been looking for you.
Tumekuwa tukikutafuta.
But Jesus told them, I know you are looking for me because of bread.
Yesu akawaambia, ninajua mlikuwa mnanitafuta kwa sababu ya mkate.
If you don't understand why Jesus was born,
Kama hauelewi kwa sababu gani Yesu alizaliwa,
you'll find yourself looking for him because of healing.
utajipata unajiangalia unamtafuta kwa sababu ya uponyaji.
You'll find yourself looking for him because of miracles.
Utajipata unamtafuta kwa sababu ya miujiza.
You'll find yourself looking for him because you're looking for a job.
Utajipata unamtafuta kwa sababu ya kupata kazi.
You'll be looking for him because you're looking for a husband.
Utamtafuta kwa sababu unataka mume maishani mwako.
But the Lord is asking, what are you going to do after you have been blessed?
Yes, Mungu anauliza utafanya nini sasa wakati ushabarikiwa?
Because God came to preach the word on this earth.
Kwa sababu Mungu alikuja kuhubiri neno katika dunia hii.
He had sent the prophets, but they were killed by the same people.
Alituma manabii lakini wakauliwa na watu hao wenyewe wenyewe.
And even after God himself came, the Pharisees and the Sadducees, they tried to kill him.
Hata wakati Mungu mwenyewe alikuja, Masadusi walijaribu basi kumuua.
It is because of the truth.
Ni kwa sababu ya ukweli.
They were trying to kill the truth.
Walijaribu kuua ukweli.
Even when Jesus was born, Herod did not understand.
Hata wakati Yesu alizaliwa, basi mfalme Herode hakuelewa.
When he was told that he is the king of Jews,
Wakati aliambiwa kwa yeye ni mfalme kwa Wajiu,
he thought that he was going to overthrow him as the king.
alifikiria kuwa atachukua ufalme wake kama mfalme.
What is your perception of Christmas? What is your understanding of Christmas?
Je, unaelewa nini kuhusu Krismasi?
Your understanding of Christmas determines your path of salvation.
Kuelewa kwako kwa Krismasi inamaanisha inaendanishana na njia yako ya wokovu.
It will determine how far you are going to go in your salvation.
Itaashiria ni wokovu wako uko aje.
When you stand outside in the morning, what do you see?
Unaposoma pale nje asubuhi unaona nini?
Do you just look at the skies and the birds?
Je, unaangalia tu mbingu na ndege?
A believer will look at the skies and the birds and see Jesus in it.
Mkristo ataangalia mbingu na angalia ndege na amuone Yesu.
They will see the Lord in all these things.
Watamwona Mungu kwa hivi vitu vyote.
And that is why a believer will always find Christ even in smaller things.
Na ndio maana anayeamini basi atamwona Mungu hata kwa hivi vitu vidogo.
A believer will look at the vegetation, look at the creation, and even shed tears.
Mkristo ataangalia haya majani na angalia zile vitu ambazo Mungu amefanya, na hata ataanza kutiririkwa na majonzi.
It is because he will say, is this how much you love us, O Lord?
Ni kwa sababu atasema, kumbe ni hivi unavyotupenda wewe Mungu.
I see your wisdom in your creation.
Naona hekima yako kwa kutengeneza kwako.
I see your smartness in your creation.
Naona uzuri wako kwa kutengeneza kwako.
I see your mightiness whenever I see the sea and the ocean.
Naona ukuu wako kwa wakati ninapoona maziwa kule nje.
When I look at the mountains, I see God in them.
Napoangalia milima namuona Mungu hapo.
When I see human beings, I see God in them.
Napoona wanadamu naona Mungu ndani
Look at different animals, I say for sure God is a creator.
Napoangalia wanyama tofauti, nasema kwa hakika Mungu ndiye aliyeumba.
You need to look at Christmas with a different eye.
Unafaa kuangalia Christmas na jicho tofauti.
It is a time of deliverance.
Ni siku yako ya kukombolewa.
It is a time for you to be saved.
Ni siku yako ya wewe kuokolewa.
It is a time for you to look at heaven.
Ni siku yako ya kuangalia mbingu.
That is why when Jesus was talking to Nicodemus
Na ndio maana Yesu alipokuwa akimwongelesha Nikodemo
in John chapter 3, Nicodemus was confused.
katika Yohana Mtakatifu mstari wa 3, Nicodemus alichanganyikiwa.
He was asking, how comes you're able?
Fanya vitu hivi labda tu awe na nguvu za kiroho.
And so Jesus told him,
Yesu akamwambia,
unless you are born again,
hadi wewe uzaliwe mara ya pili hauwezi ukaingia katika ufalme wake Mungu.
you cannot inherit the kingdom of God. If you look at the teaching of Jesus,
Unapoangalia mafundisho yake Yesu,
he was not even talking about how he was born,
hakuwa anaongelelea jinsi alivyozaliwa,
because that had already happened.
kwa sababu hiyo ilikuwa ishatendeka.
What was coming was greater.
Kile ambacho kilikuwa kikikuja basi kilikuwa kikuu.
Calvary is greater.
Kalvari ni kuu.
Golgotha is greater.
Golgotha ni kuu.
Because Jesus came for Calvary.
Kwa sababu Yesu alikuja kwa Kalvari.
Jesus came for Golgotha.
Yesu alikuja kwa sababu ya Golgotha.
And he told him, except a man be born of the water and of the Spirit, he cannot inherit the kingdom of God.
Na akamwambia kama mtu atazaliwa kwa maji mengi na kwa Roho Mtakatifu hata urithi ufalme wa mbinguni.
I'm here to tell you, you are going to grow old.
Nikapo kuambia hapa kuwa utakula chumvi.
Even if you are young, a time is coming you will grow old.
Hata kama wewe bado ni barubaru, kuna wakati utakula chumvi.
And every day you are nearing to your death.
Na kila siku unasongea kifo chako.
When you are celebrating your birthday,
Unaposherehekea siku yako ya kuzaliwa,
the truth of the matter is you are minusing 1 year from your years.
ukweli wa neno ni kuwa unapunguza mwaka mmoja kwa hiyo miaka zako.
And you are approaching the grave in case the Lord tarries for you to be raptured.
Na unakaribia kifo.
Hallelujah.
Amen.
And so when you are approaching death, ask yourself one question.
Na unapokaribia kifo, jiulize tu swali moja.
If I die today, will I make it to heaven?
Kama nitakufa leo, je, nitaweza kufika pale mbinguni?
You may have a lot of money, but the truth is, at some point you're going to die.
Unaweza kuwa una pesa mingi, lakini ukweli ni kwa wakati mwingine basi utakufa.
You will leave your family.
Utaacha jamii yako nyuma.
You will leave your children.
Utaacha watoto wako nyuma.
You will leave your church.
Utaacha kanisa lako.
You will leave your beautiful clothes.
Utaacha nguo zako zile ambazo ulizienzi.
You will leave your houses.
Utaacha nyumba zako.
The question is this: do you know where you are going?
Je, swali langu ni unajua mahali ambapo unaenda?
And so Jesus went ahead to say
Na Yesu akaendelea na akasema pale mstari wa 16,
in verse 16, for God so loved the world
kwa jinsi Mungu alivyopenda ulimwengu
that he sent his only begotten Son.
na akamtuma mwanao wa pekee.
It is out of love that Jesus came,
Ni kwa sababu ya upendo ndiyo Yesu alikuja.
that whoever believes in him,
Kwa yeyote ambaye atakayemwamini,
it doesn't say whoever believes in him will own 10 cars.
haimaanishi kuwa ama haisemi kuwa yule ambaye atamwaminia atakuwa na magari 10.
Whoever believes in him will own 15 houses.
Ati yule ambaye atamwaminia kuwa atakuwa na majumba 15.
Whoever believes in him will give birth to 15 children.
Yule ambaye atamwaminia atazaa wana 15.
Whoever believes in him will be a powerful businessman.
Yule ambaye atamwaminia atakuwa mwanabiashara mkuu.
But it says whoever believes in him shall not perish, but will have everlasting life.
Lakini inasema yule ambaye atakayemwaminia hataangamia, lakini atakuwa na maisha milele.
Jesus came to die for you.
Yesu alikuja kutufia sisi.
After Calvary, after Christmas,
Baada ya sikukuu ama Christmas,
if you are looking at the Jewish calendar,
unapoangalia katika kalenda ya Jewish,
then we need to look at 3 years
unafaa uangalie miaka 3
before the death, which means it was something that was an emergency.
kabla ya kifo. Inamaanisha kuwa ilikuwa tu kitu la ajira.
It is an urgent matter.
Ni kitu la ajira.
The life of a human being is something that is serious.
Maisha ya mwanadamu ni kitu ambayo ni kitu
It is something to think about.
ambacho unapaswa kufikiria.
It is not something that you play about.
Si tu kitu ambacho unaichukulia hivi hivi.
And so when Jesus was coming, he was thinking of Calvary.
Wakati Yesu alikuja, alikuwa Nafikiria kuhusu Kalvari.
When he was teaching the people,
Alipokuwa akifundisha watu,
he would start by saying the kingdom of God is like.
angeanza na kusema ufalme wa mbinguni ni kama,
And he would be talking about heaven.
na angeongelelea kuhusu mbinguni,
He could be talking about Calvary.
na angeongelelea kuhusu Kalvari.
That is where we have the parables of the five wise maiden and the five foolish maiden.
Na ndio maana tuna zile parables.
Sema tu hadithi.
Ndio maana tuna zile methali za maidens,
The five foolish
za wale,
virgins and the five wise virgins.
na ndio maana tuna zile methali
Bikira wapumbavu watano.
za bikira kwa upumbavu watano na bikira wenye palikuwa werevu watano.
Hallelujah.
Amen.
Because it's about the cross.
Kwa sababu ni kuhusu uokovu, ni kuhusu msalaba, ni kuhusu Kalvari,
It's about the cross. It's about Calvary. It's about the sin of mankind.
ni kuhusu dhambi za mwanadamu.
And that is why today, our desire should be that Jesus is born in our hearts.
Na ndio maana leo shauku letu ni kuwa Yesu azaliwe ndani ya mioyo yetu.
It is no longer about the manger.
Amen.
It is no longer about the manger, hori la ng'ombe.
Si kuhusu tu lile hori la ng'ombe,
But it is about Jesus being born in your heart.
lakini ni kuhusu Yesu kuzaliwa ndani ya mioyo yetu.
When you receive your job, it is you that is happy.
Unapopokea kazi yako ni wewe ndiye unafurahia.
God is glad.
Yesu pia anabubujika, anafurahia.
When you get a child,
Amen. Unapopata mtoto, Yesu anafurahia.
God is happy for you. When you grow older, God is happy for you.
Unapozeeka ama unapoendelea kula chumvi, Mungu anafurahia nawe.
But there is nothing that gives God joy
Lakini hakuna kitu ambacho kinampatia Mungu kububujikwa na furaha
like when a sinner gives his or her life to Christ.
wakati mtenda dhambi anapatiana maisha yake kwake Kristo.
When you choose to be born again,
Wakati anachagua kuzaliwa mara ya pili, Biblia inasema hata malaika
the Bible says, even the angels, they stop doing whatever they were doing.
wanaacha kile walichokuwa wakifanya,
And heaven is dancing.
na mbingu inafurahia, na mbinguni wanapiga kelele, wanafurahia kuwa tu nafsi moja imekuja katika upande wao.
They are making noise. They are glad that one soul has come over to their side. And in hell, the devil is happy. Jahannam.
Na kule jehanamu shetani pia anafurahi.
The devil is not happy
Kule jehanamu shetani hafurahi
because you are moved over to the Lord's side.
kwa sababu umesonga upande wake Mungu.
That is why David says in Psalms chapter 8 verses 4,
Na ndio maana Daudi alisema katika Zaburi 108 mstari wa 4,
who is man
mwanadamu ni nani
that you are so mindful of him?
kwa wewe unamfikiria zaidi?
David looked at what God was doing.
Daudi aliangalia kile ambacho Mungu alikuwa akifanya, alijiangalia
He looked at himself. He's just a mere man.
akasema tu kwa mimi ni mwanaume tu wa kawaida.
He's not any different from any other human being.
Yeye si tofauti na hao binadamu wengine.
But why do you love me this much?
Lakini mbona unanipenda hivi sana?
Why do you care about me so much?
Mbona unanishughulikia na unanihenzi hivi sana?
God cares about you.
Mungu anakushughulikia wewe.
God cares about your destiny.
Mungu anajali hatima yako.
God cares about your life.
Mungu anajali maisha yako.
And that is why he came to this earth.
Na ndio maana alikuja katika dunia hii.
It is okay for you to eat.
Ni kwako, ni vizuri kwako wewe kula,
But remember, Christmas is beyond chicken.
lakini kumbuka kwa Krismasi ni zaidi ya kuku.
Don't limit Christmas to food.
Usiweke Krismasi yako na chakula.
Usifanye iwe tu kuhusu chakula.
Thank you.
Don't make Christmas to be about a new dress.
Usifanye Krismasi yako iwe tu kwa sababu ya nguo mpya.
Because Christmas is beyond earthly wealth.
Kwa sababu Krismasi ni zaidi ya hivi vitu vya dunia.
Christmas is beyond nyama choma.
Krismasi ni zaidi ya nyama choma.
Christmas is beyond chapati.
Krismasi ni zaidi ya chapati.
And that is why those who think Christmas is about food,
Na ndio maana wale ambao wanafikiria kuwa sikukuu ama Krismasi ni kwa sababu tu ya chakula,
they go to an extent of becoming drunkards.
wanaenda kwa ile njia hadi wanaanza kuwa Kichakari.
And even during Christmas,
Na hata hiyo siku ya Krismasi basi
HIV AIDS is passed to people.
pia basi virusi vya ukimwi vinaenea kwa watu.
During Christmas, our daughters become pregnant.
Kupitia Krismasi binti zetu wanapachikwa mimba.
During Christmas, families are broken.
Kupitia Krismasi familia zinavunjika, ndoa zinavunjika.
Marriages are broken. Because if you celebrate as a carnal person,
Kwa sababu unaposherehekea kama mtu tu ambaye ana akili za kidunia, utaacha alama.
you miss the mark. You celebrate foolishly.
Unasherehekea kiujinga,
You celebrate as a foolish person.
unasherehekea kama mtu mpumbavu.
But Christmas
Lakini Krismasi ama sikukuu ni wakati
is a time when you look at yourself
ambapo unapaswa kujiangalia na ukajiuliza swali: je, Kristo huyu ni nani?
and ask a question. Who is this Christ? Why is he there?
Je, mbona yuko hapo?
Why was he born?
Mbona alizaliwa?
Why would he come from heaven where things are better to come on earth and suffer?
Mbona alitoka kule mbinguni ili tu aje duniani na apitie shida?
And then you realize
Na utajikuta unagundua
he came for you and me.
alikuja kwako wewe nami.
So that when your time on earth is over,
Ndio wakati unaelekea kifo,
when your time on earth is over, wakati siku zako duniani zimekwisha,
wakati siku zako zimekwisha hapa duniani,
you may make it to heaven.
unaweza ukaenda pale mbinguni.
Because in heaven,
Maanake pale mbinguni
you live more years than here on earth.
utaishi miaka nyingi kando na hapa duniani kuliko hapa duniani.
When you go to the city mortuary,
Unapokwenda kule mochwari,
you realize that it is not a place only for old people,
utagundua tu si pahala pa watu ambao walikula chumvi,
but even children are in the mortuary.
hata watoto wadogo wako pale mochwari,
Even the youth are in the mortuary.
hata wanarika wako pale mochwari.
So my question to you is,
Swali langu kwako ni,
have you given your life to Christ?
je, umepeana maisha yako kwa Yesu?
Have you repented of your sins?
Umetubu dhambi zako?
Have you been baptized in the name of Jesus?
Umebatizwa kwa jina lake Yesu?
Have you received the Holy Ghost by the evidence of speaking in tongues?
Je, umepokea Roho Mtakatifu kwa ashiria ya kuongea kwa lugha tofauti ama kuongea kwa ndimi?
Salvation is a matter of life and death.
Uokovu ni ashiria ya maisha na kifo.
Choose to live.
Chagua kuishi.
The life on earth is very short.
Maisha hapa duniani basi ina kipimo.
It may be sweet,
Inaweza kuwa ni tamu,
but it is short.
lakini ni fupi.
The enjoyment of the devil is always sweet but short.
Ile furaha ya shetani ni tamu, lakini pia basi ni fupi.
But the enjoyment of God is everlasting.
Lakini kufurahia kwake Yesu basi ni ya milele na milele.
Life in heaven will be better than life on earth.
Maisha kule mbinguni itakuwa bora kuliko hapa duniani.
In heaven we'll be walking on the streets of gold.
Kule mbinguni tutakuwa tunatembea katika mitaa ambayo ina dhahabu.
You will have your own mansions that you have not bought with your money.
Utakuwa na majumba ambazo hata wewe haujajenga na pesa zako.
You will not be falling sick.
Hautakuwa unakuwa mgonjwa,
You will not be getting tired.
hautachoka,
You will not be looking for money.
hautakuwa tukitafuta pesa,
You will not be living a stressful life.
hautakuwa tukiishi
Ya mafikra na mawazo.
maisha ya mafikra mingi ama maisha mawazo.
There won't be marriage up there.
Hakutakuwa na ndoa kule juu.
There won't be any stress of marriage.
Hakutakuwa na mawazo ama fikra ya kuoa ama ndoa.
We'll be praising God
Tutakuwa tunamwabudu ama tunamsifu Mungu bila kulipa nauli ama kodi ya nyumba,
without paying rent, without waiting to see your landlord at the end of the month.
bila kumwona landlord wako akija kubisha pale mlango.
But if you choose
Lakini ukichagua
not to repent of your sins,
bila kutotubu dhambi zako,
being baptized in the name of Jesus,
ubatizwe kwa maji mengi
and receiving the Holy Ghost,
na ukapokea Roho Mtakatifu,
then you will languish in hell.
utaelekea kule jehanamu.
You will also live forever,
Pia kule jehanamu utaishi milele,
but it will be a place of torment.
Lakini itakuwa ni mahala pa uchungu. Utapitia shida mahala pale.
No water.
Hakuna maji.
The rich man asked Abraham, can you just dip your finger in the water and send Lazarus to put on my tongue?
Yule mwanaume tajiri alimuuliza Ibrahimu kuwa, je, unaweza weka tu kidole chako kwa maji na ukamtume Lazaro aniwekee mdomoni mwangu?
I am thirsty.
Nina kiu.
I am thirsty.
Nina kiu.
It is a place of gnashing your teeth, kusaga meno.
Ni mahala pa wewe kusaga meno.
Choose today
Chagua leo
what is Christmas for you.
Krismasi ni nini kwako.
Let us be on our feet.
Tukasimame katika miguu zetu.
SOP Brothers, oh, atabadilisha, badilisha, atabadilisha. Yeah. Nimezungukwa na maneno mengi maishani mwangu, hapa kule pale pale, na aibu za kale kale. Mawimbi yamekuwa mengi yanataka kunizamisha, jua nayo ni kale kale, ninarudi kale pale. Nimesikia kwamba Yesu ulibadilisha maji kuwa divai, Lazaro aliyekufa akawa hai. Umenitoa mbale mbale, changamoto kale kale, hata zingine hazifai, ninataka kusale sale. Nimesikia kwamba Yesu unabadilisha, wanaokuja kwako unawabarikisha. Matatizo bae bae, nitapita kate kate, ninarudi msalabani, Yesu atabadilisha. Nimesikia unabadilisha, nibadilishie, ishie, ishie.
Unabadilisha Yesu,
Nimesikia unabadilisha, nibadilishie, ishie, ishie.
badilisha Yesu. Watoto wamefukuzwa shuleni, nyumba nayo imefungwa, job nayo kupata imekuwa ngumu. Yesu nibadilishie, wewe ndiye mkate wa uzima, wewe ndiye maji ya uzima, wewe ndiye taa ya uzima. Wewe ndiye mkate wa uzima, wewe ndo maji ya uzima, wewe ndo taa ya uzima. Oh, oh.
Nimesikia unabadilisha, nibadilishie, ishie, ishie.
Unabadilisha Yesu, nakutarajia Baba.
Nimesikia unabadilisha, nibadilishie, ishie, ishie.
Wewe ndiwe mkale mkale, wewe ndiwe mkale mkale, wewe ndiwe mkale mkale,
Kale Yesu, wewe ndo mkale, hakuna kama wewe.
wewe ndiwe mkale mkale, wewe ndiwe mkale mkale, wewe ndiwe mkale mkale,
Kwa wanaume wote ni wewe mkale, hakuna naye kushinda Yesu. Oh,
wewe ndiwe mkale mkale, wewe ndiwe mkale mkale, wewe ndiwe mkale mkale,
hakuna kama wewe dunia nzima.
wewe ndiwe mkale mkale, wewe ndiwe mkale mkale, wewe ndiwe mkale mkale.
Wewe ndiwe mkale, wewe ndiwe mkale Yesu. Oh, hakuna kama wewe.
Ishie, ishie, nibadilishie, ishie, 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 nibadilishie, ishie, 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 nibadilishie, ishie, ishie,
Nimefika na hali ngumu, nibadilishie, ishie yote ishe, wewe ndo mkuu Baba,
ishie, ishie, nibadilishie, ishie, ishie.
ishie Baba, nimechoka, nataka kukuona Baba. Ishie yote ikwishe, maana wewe ndo Bwana, wewe ndo mfalme, wewe unabadilisha badilisha hali yangu.